Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Na habari za muda huu, wanauchumi wenzangu, kama ahadi, leo hii tutaanza session yetu ya kwanza tukijifunza unemployment, maana na aina za unemployment. Unemployment means the situation whereby people who are willing and able to work cannot find a job. Yaani ikitokea watu wanahitaji kazi na wanatafuta kazi alafu wanashindwa kupata kazi, hiyo hali tunaita unemployment. Yaani ukiona watu hawana ajira lakini bado wanaendelea kutafuta ajira na wanazikosa, hiyo situation ya unemployment. Kwa mfano, kukiwa na nafasi chache za kazi alafu watu wanaohitaji ajira ni wengi, unemployment ndio hiyo. Yaani hiyo ndio unemployment inapokuwa imetokea. Na ikitokea kwamba kuna zile economic resources, hizi economic resources kama land, labor and capital zisipotumika kwa ufasaha, these resources if are not fully utilized, the situation will be referred to as unemployment. Unemployment ina maana nyingi, yani kadri ya wanauchumi walivyo. Maana unemployment ni jinsi gani ina refer katika certain economic system. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutajifunza unemployment of labor, na hii definition ya kwanza inakuwa ni very useful na ndio nzuri sana kuitumia katika unemployment of labor, kwamba situation whereby people who are willing and able to work cannot find job. Baada ya kujifunza unemployment maana yake, na tutajifunza type tatu za unemployment ambazo ni structural unemployment, frictional unemployment and cyclic unemployment. Zipo type nyingi za unemployment kama vile seasonal unemployment, voluntary and involuntary unemployment na nyingine nyingi tu, ila tutajifunza hizi tatu tu. Structural unemployment. Hii ni type of unemployment inayotokana na pale kunapokuwa na changes in the structure of the economy au changes in technology. Kwa mfano, inapotokea technological change, watu wana mismatch their skills with the new technology. Hivyo wanakuwa hapo kwenye kosa ajira. Kwa mfano, ilipotokea uvumbuzi wa kutumia kompyuta, watu wale ambao walikuwa hawawezi kutumia kompyuta walibe substituted, hivyo walikosa ajira. Hawa watu ambao wako kwenye structural unemployed wanaweza kwenda kujifunza desirable skills na wakarudi kwenye soko la ajira na wakamatch with technology na wakaajiriwa. Hii aina ya unemployment sio harmful katika economy, ni nzuri katika economy since ina stimulate production activities. Na baada ya kuisoma hii structural unemployment, tutakwenda kusoma aina ya pili ambayo ni frictional unemployment. Hii ni type of unemployment occurs when there is a friction at the labor market. Na kama ikitokea workers is between job, yani yupo katikati ya kazi mbili, anataka kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine, hii ndio pale ule anapokuwa katikati pale ndio yupo kwenye frictional unemployment. Kwa mfano, mwanafunzi anapomaliza mafunzo yake kwa mara ya kwanza na anahitaji kutafuta kazi yake ya kwanza, ule muda anayetumia kutafuta ile kazi tunasema yupo kwenye frictional unemployment. Hii structural and frictional unemployment kwa pamoja zinajulikana kama natural types of unemployment. Hizi types of unemployment sio hatari sana katika uchumi. Kwa sababu gani? Zina stimulate production due to increased work discipline and ina foster fear of worker to lose job, hivyo wanafanya kazi kwa makini. Na baada ya kujifunza hiyo aina, tumalizie aina ya mwisho ambayo ni cyclical unemployment. Ni aina hatari sana katika hizi aina tatu za unemployment, na tumediscuss hizi aina tatu za unemployment japokuwa zipo nyingi. Hizi aina tatu za unemployment ni common in any economic system. Ukienda kwenye capitalism utazikuta hizi aina tatu, na ukienda kwenye socialism pia utazikuta kwenye hizi aina tatu utazikuta. Hii type cyclical unemployment ni type unemployment inasababishwa pale, inatokea pale kutapokuwa na anguko la uchumi.
Hii inasababishwa na kufall in aggregate demand. Hii type of unemployment ni hatari sana katika aina zote za unemployment. Hii aina ya unemployment ndio ile ukisikia watu wanataka kufanya solution ya unemployment ni kwa sababu ya kutokea kwa cyclical unemployment. Lakini structural and frictional unemployment zinaweza zina exist all the time katika uchumi. Hii ni diagram inaonyesha aina za unemployment. Tunapoona when the economy is at full employment level, uchumi unapokuwa katika full employment level, kunakuwa na two types of unemployment ambayo ni cyclical and frictional unemployment. Hizo zina exist all the time. Na full employment level ni level at which the long run aggregate supply is equal to short run aggregate supply is equal to aggregate demand. Hiyo ndio full employment level. Tunaona hapo katika equilibrium cyclical and frictional unemployment ndipo inapo exist. Lakini wakati aggregate demand ina fall from aggregate demand 1 to aggregate demand 2, hapo panatokea kitu tunakiita economic recession. Kwa hiyo tunaenda kupata cyclical unemployment ambayo inasababisha kufall kwa in aggregate demand. Deflationary gap. Hii deflationary gap maana yake ni gap ya kufanya deflation, kupungua kwa bei. Ndio gap inajitengeneza pale kwa sababu ya nini? Kuanguka kwa uchumi. Na nimezielezea hizi aina tatu ambazo ni common, japokuwa kuna aina nyingi ambazo ni za unemployment nyingi, tena ni nyingi sana, ambazo kulingana na economic system ya sehemu fulani, ila nimesoma hizi tatu. Wanauchumi, naomba msubscribe ili mnipe support mimi na mnipe moyo ili niweze kutoa video nyingi ambazo zinaelezea